Watu kutoa ya moyoni. Jamani, mwanamke anayetaka kurarua niko maeneo haya. Muyatoa ya moyoni, mkitoka hapo madukuduku mmeyatoa. Roho zenu kwatu. Ngoja nianzie hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Haya, time ya kurarua, unataka kumrarua nani ama kina nani?
Nataka niwalarue wote wenye tabia mbaya, wanawake wenye tabia za roho za kwa nini.
Haya, Rosa, kwa nini hiyo vipi?
Yaani dada yangu, kuna wanawake wengine wakiona mumeo anakuhudumia, mnaishi vizuri, maisha yanaenda, anakuja na kuuliza mtoto ulienda wapi? Jamani, nahusu.
Ulienda wapi vipi? Yaani sijaelewa.
Ndo hapo. Yaani unaona labda yule mwanaume sio labda umemshughulikia au sijui vipi, anakuja mbona unahudumiwa sana, mwanaume yuko ndani, tulienda wapi? Mimi sipendi.
Wataka wafahamishe ulipokwenda na wao waende. Haya, jibu lako linakuwaje?
Namtegemea Mungu tu na kauli nzuri tu kwa mume wangu, ndio maana ananihudumia.
Jamani, hapendi kumuuliza kwani alienda wapi? Kwani ukihudumiwa lazima uende sehemu? Shosti, sogea hapa. Mambo vipi?
Mambo safi ndugu mtangazaji.
Asante ndugu msikilizaji. Unataka kumrarua nani Shosti?
Na walarua wanawake wa Buguruni kwa Mnyamani. Wanapenda tabia ya kukaa barazani na kudiskasi watu. Anafanya shughuli gani, anaishije na watoto wake, wanapenda kunifuatilia. Kwa hiyo wenye tabia hizo naomba waache. Mimi ni mwanamke kama wanawake wengine. Najishughulisha. Mimi ni fundi mjenzi. Napaka rangi, napaka grout. Kwa hiyo nachotaka wao nini kwangu, nawaambia waache tabia zao. Namtegemea Mungu.
Dada, una kazi nzito, unapaka rangi na nyingine inaitwaje?
Fundi grout napaka kwenye tiles au marumaru.
Acha kabisa. Kwa kwenye mjengo wewe unasimama vizuri tu.
Nasimama vizuri bila matatizo kwenye jukwaa.
Upo Dina? Ehe.
Nimesikia.
Mama nao unataka kumrarua, nimekuwa na mtoto hapo mgongoni.
Ndo maana yake mimi nawararua wanaume wote ambao wanaacha familia zao wanaenda kukaa kwa mke, yani nyumba ndogo, waache hiyo tabia. Kwa sababu wakienda nyumba ndogo wanaisahau nyumba kubwa, na watoto wao wanakuwa maskini, wanakuwa ombaomba, hata nguo zao zinakuwa zimechanika chanika kama watoto wa mitaani. Kwa hiyo waache hiyo tabia, wasibezi sana kwenda nyumba ndogo, waangalie familia zao ambazo baadaye zitawasaidia.
Ngoja nikuulize kwanza. Hawa wanaume hapa Mbagala kuna wanaume wana hiyo pia?
Mimi natokea Temeke Mwembe Yanga.
Rudi katikati kidogo, maiki yako ukienda pembeni inakata.
Wakati Sofia anarudi kuna kipande cha baba kinatoka na chini kutoka moyoni.
Haya, sogea. Sogea huku, sogea huku.
Baba na wewe toa ya moyoni.
Unasema?
Mimi sikai hapa Mbagala, natokea Mwembe Yanga.
Kwa hiyo imekukuta au kuna jirani imemkuta?
Yaani hiyo ipo tu imenikuta mwenyewe, ndio maana naongea.
Tena huku. Imekukuta mwenyewe. Umetelekezwa na watoto wangapi mama?
Wanne.
Wewe uko nyumba ndogo.
Kwa hiyo naomba arudi nyumbani angalie familia yake.
Angalia familia.
Sofia. Baba nani huyo ambaye amekamatwa?
Anasema anaomba arudi nyumbani huko aliko.
Anaitwa
Huyo anaitwa Baba Ali huyo.
Haya, mwambie Baba Ali urudi nyumbani familia.
Ndo arudi aiangalie familia yake.
Mwambie tena.
Ah.
Sofia.
Baba Ali urudi uangalie familia yako.
Sawa.
Huyo baba Ali ameondoka toka lini?
Huyo kaondoka sasa hivi ana miezi miwili.
Hajarudi nyumbani miezi yote.
Ndio.
Katekwa na watu wasiojulikana.
Unajua alipo tukakufuate?
Siwezi kukujua aliko kwa sababu mtu akiondoka unakuwa ukujui alipokwenda.
Unajua? Basi ndio.
Ndio maana yake.
Maana kuna ile kuambiwa, kunajua ile mtu kidole yuko nyumba ile, nikajua unajua hivyo.
Hapana, sijui.
Si ana simu, kwa nini humpigii umfuate kazini?
Ukimpigia simu si anajua namba yangu afu anakuwa apokei.
Ah. Basi kuna tatizo.
Kazini kwake?
Kazini kwake naenda na kuaga namkosa vile vile.
Anaingia shifti.
We baba urudi nyumbani huku familia.
Wanawake ndio wasumbufu, yaani ndio wanatukera zaidi, yaani mwanamke ndio anaongoza. Ndio maana ukiangalia mfano tu, kuangalia kwenye upande wa malaya, wanachukua wanaume za watu, wanataka yaani mfano labda mimi labda nina mke, naweza kupachana naye kidogo, mara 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 hivi mara hivi.
Wanakukera kwenye kitu gani?
Ni mwepesi mwanamke kumpata mwanaume kwa hata sasa hivi ilivyo.
Baba na wewe una lipi la kuzungumza?
Wanawake wajitazamini kwanza. Wanawake kipindi cha uchumba wanakazana sana kwenye mambo yale, lakini baada ya ndoa tu wanaita kimazoea mambo yale, wanayasahau, wanasahau, wakazane. Ndio maana mnakimbiwa.
Baba, kina mama msilete uzoefu ndani. Nyie mnaleta uzoefu au sio baba?
Mazoea yana tabu. Sasa tukaenda kule kuna kidogo mbeta na sisi yeah, tunazamia.
Wewe ushawahi kuzamia sehemu?
Mimi sijazamia sababu kwangu kuna moto unawaka muda wote.
Kipande cha baba nyumbani kuna moto muda wote. Dina, umeelewa hiyo?
Nimemwelewa sana.
Msilete mazoea basi.
Sawa.
Msichukulie poa.
Haya. Kwani nini?
Baba Ali! Baba Ali mwezi wa pili Baba Ali katokomea.
Yamekuwa hayo.
Hii vipi Baba Ali kutokomea?
Mama jitathmini, shughuli yake imeshakwisha.
Mama jitathmini.
Hakuna kitu kama hicho. Mnazungumza kwa sababu hamjavaa kiatu cha mwanamke aliyeachwa na watoto wanne.
Basi labda umeamua kwenda huko ulikoenda sasa na watoto unawatelekeza.
Si urudi basi. Asante Dina, asante.
Aendelee kusimamia majukumu, watoto wamekula,
Asante.
Anajua siri ya watoto si mama.
wamevaa, wameenda shule. We mama si umtaki, umepata mwingine. Lea watoto.
Wadogo, walafu watoto ni wadogo. Huyu mama ambaye anazungumza na mtoto amembeba.
Ndio.
Watoto ni wadogo. Basi kama mama shughuli yake imeisha, watoto na shughuli zao zimeisha. Wasobe ukoje? Hebu usinifanye nikatoka pofu sasa hivi.
Asa wewe mbona unakasirika wewe? Wewe umeshatelekezwa.
Naongea kwa niaba ya mwanamke, mimi ni sauti ya wanawake wote.
Na mimi naongea kwa niaba ya wanaume, na mimi sauti ya wanaume wote.
Acha kuwapotosha wanaume wenzio.
Kina baba oye! Mambo gani bwana?
Haya, kuna mtu
Hivi we Swebe, yani kabisa.
Naam. Na wewe si mwanamke?
Yani siamini.
Unataka kuniataki?
Yani siamini.
Dina, unataka kuniataki?
Sijaamini tu.
yaani kabisa umetoka kuoa juzi, unasimamia swala la mwanaume kutelekeza watoto wanne kabisa.
Anyway, kina baba wewe!
Na nyinyi wa baba mnamsupport?
Kina baba. Ndio.
Kweli?
Ndio.
Hapana.
Sasa unataka msupport nani?
Wanaume mwambieni mwanaume mwenzenu arudi akasimamie majukumu.
Watu na
Watoto wale, watoto wavae, waende shule.
Sikachukuliwa na mwanamke?
Kama yeye na mama ameona mama anogi tena, hilo ni jambo lingine, lakini watoto kwanza.
Ndio.
au watoto nao hawanogi. Haya, kuna mtu yuko hapo mwanaume hataki kumsupport. Eti vipi?
Mimi mwanaume, lakini kwa jinsi mama alivyolalamika na alivyoelezea, sio vizuri kumkimbia. Hivyo ashumu kama wewe babako mzazi angekukimbia, wewe ungepata yani usingepata zile huduma stahiki za babako, alafu ukawa mtoto tu wa mitaani ni ovyo ovyo.
Naam.
Hivyo ungejisikiaje? Hivyo pita sasa hivi ashumu kwamba unakuta watoto hapo mtaani hawana mama, hawana baba. Hivyo umi au kichwa chako kiumi. So mimi yani namshauri huyo mzee huko alipo ajilaumu sana.
Arudi. Ndio.
Yani harudi. Ndio yale tutarudi tutakuta masuperstar sasa hivi wapo mababa zao waliowakimbia, lakini sasa hivi wanajuta. I swear kama mimi ningekuwa baba wa watoto, so yani ningesikia hii sauti ningerudi nyumbani, so ningeumia sana.
Haya. Baba alirudi nyumbani, huyu jamaa kaongea kisayansi.
Yeah. Sofia, huyo kaka naomba aje nimpe zawadi.
Ndio.
Kaongea kisayansi kabisa.
Haya, nakuja naye.
Ameongea, unajua jambo ambalo hupendi kufanyiwa usimfanyie mwenzio, na kiatu ambacho hujakivaa huwezi kuelewa kinabana vipi.
Usimfanyie mwenzio. Kweli. Kweli.
Hivyo hivyo kwamba ashumu wewe baba yenu angewakimbia nyumbani akawaacha na mama yenu mnapata tabu, ungejisikiaje?
Tungekula tope.
Umeelewa eh?
Kweli. Baba alirudi.
Umerudi kwenye reli
Baba alirudi bwana, unatukera bwana.
Uhondo.
Ameonyesha ana hisia, yani ni mwanaume washoka kweli kweli. Sisi tunampa 10,000 hapa iwe lunch kwa siku ya leo.
na t-shirt ya Biko.
Na t-shirt ya Biko.
Huyu ndio mtetezi wa Mama Ali.
Sio mtetezi wa mahali, mtetezi wa wanawake wote.
Wa wanawake.
Wewe upoje?
Mama Ali.
Yaani wewe kaka hujaoa nikupe hata mdogo wangu.
Wewe sema wewe mwenyewe riziki hiyo imekata. Baza huyu jimbo halina mgombea hilo. Unarusha rusha mipira ya nini?
Wewe mimi mke wa mtu mtarajiwa.
Sasa mtu wa nyani anatoka wapi?